Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa muda mrefu sasa sijakuja kuzungumza mbele yako, lakini leo Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake na rehema zake, baada ya mizunguko mirefu ya huku na kule, basi tumerudi tena kuzungumza na wewe mtazamaji, ili mradi tuweze kustafidi basi mambo muhimu ya msingi katika maisha ya kilimwengu, halikadhalika kujiandaa kwa ajili ya pia ya maisha ya akhira. Na kama ilivyo ada, huwa tunakuja kuzungumza juu ya masuala ya tiba, tiba halali, tiba nzuri, tiba zenye kheri na pia na thawabu zinapatikana ndani yake, tiba ambazo hazina ushirikina ndani yake wala kufuru wala masharti magumu ambayo yanapelekea watu kumkosa Mola wao ama kushindwa kuielekea tiba yenyewe. Ndugu zangu ama mtazamaji, ni kueleze tu leo nikianza kwa maudhui hii, nataka nikupe silsila ya tiba halali na namna gani basi Mwenyezi Mungu alivyoelekeza watu watibiane, dua, dhikri na vitu vingine. Tukiangalia Qur'ani, mimi na wewe si wa mwanzo katika mitihani ya maradhi. Yaani hapo ulipo usije ukakata tamaa ukajihisi kwamba labda wewe umeonewa, Mungu amekuacha, hakuna msaada tena. Hapana. Mwenyezi Mungu alivyo uadilifu wake, mitihani ya maradhi na shida mbalimbali zilianza mpaka kwa manabii wake, vipenzi vyake, tena wale mawalii kabisa. Pia walisibiwa na dhiki ya mitihani, dhiki ya riziki, dhiki ya maradhi tena magumu ya kudumu ya muda mrefu na mitihani kadha wa kadha. Hivyo basi mwanadamu sehemu yake katika haya maisha ya kilimwengu ni shida. Ndio maana Allah anasema kwenye Qur'ani, walaqad khalaqna al-insana fi kabad. Mwenyezi Mungu anasema amemuumba mwanadamu kwa matatizo. Binadamu ameumbwa na shida. Yaani katika staili za maisha ya mwanadamu, shida pia ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hivyo usije ukaogopa na kujiona kwamba wewe ni wa mwisho au katika watu ambao wameachwa. Unaomba dua hazijibiwi, maskini, unalia usiku na mchana, maradhi huponi, unahangaika na hivi na hivi. Wewe si wa mwanzo. Wakati fulani Mwenyezi Mungu anataka kuangalia subira zetu, mioyo yetu imeegemea kiasi gani kwake, na hakuna jambo gumu duniani kama subira. Umefikwa na maradhi ama umefikwa na mtihani wowote wa kuondokewa, umefikwa na mtihani wa kuchomeka nyumba yako, mali yako imeharibika, alafu ukasubiri, una malipo makubwa sana. Na ndio maana Allah anasema wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, malipo ya watu ambao wameshikamana na subira basi ni pepo na mavazi ya hariri ya peponi. Na ndio maana hata peponi pia watu hawatoingia kurupu kurupu tu. Makundi mawili lazima kwanza yatangulie kuingia peponi. Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema afahasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lama sabirin. Hivi mnadhani mtaingia peponi hivi hivi hali ya kuwa Mungu kwanza hajawapambanua miongoni mwenu waliofanya juhudi ya dini yake, lakini pia hajawapambanua walioshikamana na subira. Kwa hivyo kwanza hata peponi kwanza watangulie waliofanya juhudi ya dini, mujahidina hao ambao walipambana kwenye Uislamu wakafa kwa ajili ya dini, au walijitolea mali zao kwa ajili ya dini, wakajenga misikiti, wakasaidia hivyo, au mujahidin walifanya juhudi, watangulie peponi. Lakini pia kundi la pili walioshikamana na subira. Ndugu yangu, ukifikwa na matatizo shikamana na subira. Na miongoni mwa subira ni kutafuta njia halali za kujingatua katika dhiki na mtihani ulionao. Nikiendelea na maudhui hii, ni kuonyeshe mifano tu miwili ama mitatu tu, alafu nikueleze kitu ambacho leo nimekuja nacho kukiadhimisha ama kukileta katika nguvu nyingine, ili uendelee kupata neema zake Allah Jalla Jalalu kupitia miti hii ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba. Kuna nabii maarufu sana anaitwa Dhannun ama Yunus alayhi salam.
Yunus historia yake ni maarufu. Ukienda kwa Wakristo kwenye Biblia kaandikwa, ukija kwenye Qur'ani ndio kabisa. Allah anasema wadhannun idh dhahaba mughadhiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahu akbar. Dhannun, Yunus, historia ni ndefu, sina haja kuelezea yote, lakini kwa kifupi tu alikwenda kulingania dawa katika mji unaitwa ni Nainawa. Biblia, vitabu vimesema Nainawa, wa Biblia imesema Ninawi. Sasa kule Nainawa wakati analingania dini kulikuwa kugumu kweli kweli, kila akitoa dawa watu wanazomea. Yaani wewe unaambia jamaa la ilaha illa Allah, watu oh, hilo liongo hilo hilo, makelele, vurugu. Si mwamba sikamshinda ubinadamu tena. Nabii wa Mwenyezi Mungu akaona kwamba hapana, hii ni too much, hapana. Sasa bwana niachane nao hawa, hawana maana yoyote, hata nifanyeje hawanielewi hawa. Ndio mwamba aliamua kufanya safari aondoke. Sasa alipoondoka bila ridhaa ya Mola wake aliyemwagiza aende kule, Mungu ndio akamtia mtihani. Kwa in short, alizama, alitupwa kwenye bahari baada ya kupiga kura, baada ya bahari kuonekana inasumbua sana, mawimbi hayatulii, ikabidi ipigwe kura. Nani shida ya leo? Zamani ilikuwa iko hivyo, mkisafiri baharini ikionekana kuna vurugu ya maji siku hiyo, balaa kubwa, mmoja wenu hayuko sawa, mmoja wenu amemkosea Mola wake. Kwa hivyo lazima ipigwe kura, huyo mmoja lazima atoswe, wengine wapate usalama. Ndio mwamba wa miambani, nabii wa Mungu bwana, ikaonekana kura imemwangukia yeye, akatoswa baharini. Ilikuwa ni usiku, lakini pamoja na usiku alizama kwenye kina kirefu cha maji. Pamoja na kina ni kirefu, lakini alifikia tumboni kwa mnyama wa baharini anaitwa nyangumi, akakaa katika viza vitatu: kiza cha saa 8 za usiku, kiza kirefu cha kina cha maji, lakini pia tumboni kwa mnyama ambaye ni samaki anaitwa nyangumi. Sasa baada ya dhiki hiyo Nabii Yunus alipoipata ndani huko vuruma, yeye ndo anajua nini kilimkuta. Kubwa alichokikumbuka yeye, ambacho na wewe pia nataka nikwambie leo, ni dhikri. Ni dhikri. Jambo la mwanzo ni dhikri. Akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, hakuna mola ila wewe Allah, na mimi ndiyo niliodhulumu nafsi yangu. Mungu anasemaje? Fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi, tukamuokoa Yunus. Aliposema hivyo tu, tukamuokoa Yunus kutoka kwenye shida, kutoka kwenye matatizo, akaokolewa kwa dhikri. Lakini Mungu Jalla Jalalu, Allah Mola wetu mlezi, alivyokuwa na huruma na mapenzi kwetu, akasema sio yeye tu kwa dhikri, kumbe hata mimi na wewe tunaweza kuokolewa kwenye dhiki tulizokuwa nazo. Akasema wakadhalika nunjil mu'minin, ni vivyo hivi ama kwa hivyo hivyo tunaweza kuokoa pia na waumini wakitutaja kwenye dhiki zao, kwenye mitihani yao, wakatutaja wakatuita. Kwa mtazamaji pia nataka nikupe elimu leo, nikuongezee kitu. Unaweza ukajiokoa katika dhiki ya mitihani ulionayo kwa Qur'ani, kisomo cha ruqya, ama ukajiokoa na kwenye shida ulionayo kwa kufanya dhikri, lakini lazima ufuatishe kitu mbele. Ndio nakuletea hapa sasa. Pamoja na dhikri aliyoifanya Yunus, muangalie Mwenyezi Mungu alivyokuwa anataka wanadamu tuishi, kwa sababu kwenye aya nyingine anasema kwamba falaula annahu kana minal musabbihin, Yunus asingekuwa miongoni mwa watu ambao wanatutaja sisi, wanatusabihi sisi, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angebaki katika tumbo la nyangumi mpaka siku ya kufufuliwa. Angebaki mpaka siku ya kufufuliwa tumboni kwa nyangumi. Kilichomsaidia nini? Alimsabihi Mwenyezi Mungu. Sasa fanabadhnahu bil arai wa huwa saqim, Mungu anasema tulimtoa tukamtupa pwani, hali ya kuwa pwani iko tupu, haina chochote, mchanga mtupu, pwani haina kimti, haina nini. Sasa baada ya kutupwa hivyo, nini kilifuatia? Faambatna alayhi shajaratan min yaqtin, Mungu anasema tukamuoteshea mmea unaitwa yaqtin. Hapa tunajifunza Umesoma Qur'ani kwa ajili ya kutafuta usaidizi kwa maradhi ulionayo, shida ulizonazo. Umefanya dhikri kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kutafuta ukombozi na uokozi, lakini ifuatishe na jambo fulani. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kumfanya Yunus vyovyote apate afya, akakaa sawa sawa. Lakini Mwenyezi Mungu akaona haitoshi, akamuoteshea mmea, fa ambatna alaihi, tukamuoteshea yeye shajaratan, mmea miyaqtin, kutokana na yaqtin ukaota. Pwani kuko mchanga mtupu, hamna chochote, lakini Mungu akamuoteshea maalum. Mungu anataka mwanadamu na wewe ujifunze, usiridhike na kulia tu kwa Qur'ani, usiridhike na kulia tu kwa dhikri. Lia hali ya kuwa unamtafuta Mungu kwa asbabi ya miti, mimea ambayo yeye Mwenyezi Mungu ameiweka. Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kwa Yunus. Yunus alitoka amebabuka ngozi, tumboni kwa nyangumi, joto kali, ana maradhi, amechakaa, muda mchache kachakaa. Mmea ule ikawa ndio sababu ya dawa kwake, akapona maradhi yake. Kwa hivyo mtazamaji, Qur'ani ni ponyo kwetu, lakini pia dhikri inaleta ukombozi kwetu. Sitaki nikuelekeze dhikri aina yoyote kwa sasa. Kama una shida ya kujua dhikri, majina ya Mungu namna gani yanaokoa, utaendelea kufuata katika mitandao yetu. Utamuona shekhe wangu Shekhe Suleiman ibn Umar ibn Hanji hafidhahullah akielekeza utukufu wa majina ya Allah na kazi zake. Iko katika mitandao, kutafuatilia inshallah. Hata kwangu ukiniangalia Jafari Mti Mkuu utakuta, Riyadh TV utakuta. Bado kwa Matotola ndo bado hajaingia shekhe, lakini tutamleta pia kwa Oba mtamuona inshallah, kwa Arkas hivi karibuni mtamuona, kwa Makiri mtamuona, bwana Khidima mtamuona, bwana pamoja na nani yule na ndugu yetu Qiblatain, mtamuona hivi karibuni Sheikh akieleza namna gani ya majina ya Mwenyezi Mungu yanaleta uokozi. Hata ukienda pale Magomeni kwenye TV maarufu ya Kichangani ya ndugu yetu Abubakari Darsa TV, mtakuja kumuona Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje akielekeza majina ya Mungu, dhikri. Sio Qurani pekee, dhikri pia inaokoa, lakini wakati ukifanya dhikri tafuta asbabi. Ndugu zangu na ndugu yangu mtazamaji, nikwambie nimehangaika sana, nimetokea mbali sana kwenye kutafuta usaidizi kwa watu, ili mradi watu wasiingie kwenye kufuru na ushirikina, tukawaletea dawa maarufu kwa sasa. Niseme, narudia tena, dawa maarufu kwa sasa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu inafanya kazi kubwa mno kwa asilimia nzuri zaidi, dawa ya mti mkuu. Dawa ya mti mkuu, ndugu zangu, hii ni sababu ya uchawi. Na leo nilipanga nije kukueleza namna saba ambayo mti huu Mwenyezi Mungu ameweka uokozi ndani yake. Na wewe nataka nikuhakikishie kwa idhini yake Allah, dawa ya mti mkuu ina nguvu zaidi kwenye masuala ya uchawi sana. Narudia tena, kwenye masuala ya uchawi, uchawi kwa kweli, kwa idhini yake Allah, dawa yetu hii ya mti mkuu imeendelea kufanya vizuri sana. Sina haja ya kukutafuta wewe nikupigie debe, nikuongopee, bwana, sijui nikupambe pambe, sijui nikwambie nini. Ninachokueleza ni ukweli mtupu, vitu vimenyooka. Dawa hii nilipewa kama zawadi, lakini pia imekuwa zawadi kwako mtazamaji. Kweli nini imefanya? Imeshaokoa watu walioharibikiwa, wamepigwa vipapai, mambo yao hayaendi, yamefungika, shughuli zimesimama, wanafukuzwa kazi bila sababu, wakitafuta hawapati na wakipata havidumu, mambo yamekwenda kombo. Ndugu yangu, dawa hii imeokoa watu waliolala kitandani miaka na miaka kwa uchawi. Lakini labda nikwambie tu, dawa hii haikufanya vizuri upande wa mashaitani. Mimi nafanya tiba za ukweli hivyo, yani mimi sio wale waganga wenu wale kwamba hii hapa hii kila kitu hii. Yaani kuna mtu akisimama mahala au msikitini analazimisha watu wanunue dawa ya kwake. Kwa hivyo anakuambia malazi yote hii ni hii kila kitu.
Yani typhoid, TB, sukari. Mimi nakwambia ukweli kwa sababu ndani ya ukweli wangu Mungu anatengeneza ya kwangu. Mungu amesema kwenye Qur'ani hivyo. Ukisema ukweli anatengeneza ya kwangu. Kwa upande wa mashaitani, Mti Mkuu Plus haijafanya vizuri, na ndio maana tukaandaa dawa maalum kwa ajili ya mashaitani wakorofi wenye kusumbua, ambayo dawa hiyo ni tofauti, isipokuwa hii huwa tuna mixi pamoja na hii mtu atumie, kwa sababu shaitani pia huwa anaacha sumu za kichawi katika mwili wa binadamu. Hivyo basi ili iende sambamba na hiyo dawa ya mashaitani, lazima pia mtu atumie Mti Mkuu. Lakini Mti Mkuu Plus, na kuomba mtazamaji, hata kama kwenye ukoo wenu mnahisi kuna mtu hamuelewi, yani kuna mtu ambaye mnahisi ndiyo sababu chanzo cha nyinyi kuharibikiwa, hamfaulu katika majambo, maradhi hayawishi, watu wanapata vitu vya ajabu ajabu, misukosuko imewatawala. Tunaomba, nimeshawahi kutangaza zamani, dawa hii ina siri, tia kwenye chakula, lakini niliwahi kuelekeza kwa sababu mimi ndio nilivyoelekezwa na mimi pia. Chukua ugali wa unga mweupe kabisa ule, unga mweupe kabisa, sio dona, pika na dawa hii. Sio yote, kiasi tu, kijiko kidogo cha chai kimoja tu, wala sikwambii uchote nyingi ipate kuisha uje kununua nyingine. Nakwambia kijiko kidogo cha chai kimoja kwenye ugali hata wa watu 10 kinatosha. Lakini mpikaji aseme maneno kwanza, amlaani sheitani, lakini pia amwambie Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika ukoo wetu, katika watu hawa watakaokula ugali huu, kama yuko yule ambaye ndio chanzo cha shida zetu, chanzo cha matatizo yetu, Mungu tudhihirishie. Bas, wala usiongee mengi. Ugali huo atakapokula, siri ya Mti Mkuu, akienda kugusa tena vitu vyake, mtu huyu hatobaki duniani. Mtakuwa mmepunguza mtu ambaye ndiyo jau. Waswahili wanasema jau katika mtaa wenu, jau katika familia yenu na ndugu zenu kwa ujumla. Inafanya hivyo tena haraka bila ya wasiwasi. Cha msingi tia nia mpikaji tu, mchawi hagusi vitu vyake. Niliwahi kueleza dawa hii, kuna bibi mmoja zamani kule kwetu Morogoro alikuwa anatumia mti huo. Si kipindi tulikuwa hatujui. Walikuwa wanamuita Bibi Kalumbwana. Bibi Kalumbwana kumbe alikuwa anatumia mti mkuu tu. Ukienda kule kwenda kutolewa uchawi, ziada yao wao wanafanya mambo ya kimila, wanakunywa kipara tu. Na hizi ni mbwembwe tu za waganga, ili mradi ionekane kuna kitu kimefanyika katika jambo lenu ambalo mmeliendea. Ananyolewa kipara, oh, katolewa uchawi yule. Ananyolewa kipara, ananyolewa makwapa na sehemu zingine ambazo zinaota nywele, ananyolewa zote. Alafu akienda kugusa vitu vyake hatoki, lazima afe. Sasa kumbe haina haja baka kunyoa na nywele si nini, no. Watu wale tu hii dawa, ndugu zangu, tusafiane nia kwenye koo zetu, kwenye maisha yetu. Lakini pia Mti mkuu gome lake kwa idhini yake Mwenyezi Mungu likiwekwa katika nyumba, wachawi hawaingii. Mti mkuu mafuta yake ukipaka mwilini, wakati unatumia mti mkuu unakoga yenyewe, mafuta yake unapaka mwilini, vile vyenye kutoka havirudi wala havikai karibu yako. Jamani, dawa ya mti mkuu kwa kweli imekuwa gumzo sana na shuhuda mbalimbali kwenye simu yangu. Nadhani kwenye kipindi kijacho, kama tukijaliwa, ama kama waandishi wangu wataruhusu hivi sasa, nitaweka baadhi ya watu wakifurahia huduma hii ya mti mkuu na maajabu ambayo imefanya kwa mama mtu, kwa baba mkwe wa ndugu yetu mmoja yuko Belgium. Baba yake mkwe yuko katika nchi ya Ivory Coast, amepigwa stroke ya kichawi ikamuangusha, ikaenda mti mkuu na mafuta yake. Wallahi Mwenyezi Mungu amefanya maajabu makubwa kuwasaidia watu hawa na tayari amenyanyuka. Na mme wake yuko Ubelgiji huko huko, na alipigwa stroke vile vile, mkono haufanyi kazi, mguu nini nini nini. Mwenyezi Mungu akafanya maajabu. Kama hutojali mtazamaji, naweza nikakuwekea hapa usikilize na vile vile.
Hali mnaendeleaje na familia, majukumu ya kazi? Samahani, nilikuwa naanza kutuma message, kuna mtu amenipigia simu, kuna
Do. Sasa itasikika huko.
mwenzetu
Na?
mwenzetu Mkongo anaumwa. Nilikuwa na nini, nimechukua muda kidogo kukupa feedback za dawa. Dawa ya nini ya mama mkwe wangu zile zimeshafika Ivory Coast. Kaanza kutumia kwa kweli, naweza kusema takbir takbir takbir, ameshaanza kutembea.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mashallah.
Ametumia siku 3, Ameshaanza kutembea, alikuwa hata kutembea hawezi. Kwa kweli hiyo ndo yani ndo nilikuwa naisubiri hiyo ndo nilikuwa naisubiri sana. Alafu pia wakati mume wangu yuko nini, kwamba yuko Uingereza, alipata tatizo kwenye mguu. Kwa hiyo mguu ulikuwa umevimba. Uingereza kwenye masuala ya matibabu hawako vizuri kama Belgium. Kwa hiyo hakupata matibabu yoyote. Imagine kapata tatizo la mguu kwenye chini, kwenye nini, kwenye nyayo na kwenye goti. Akaenda hospitali wakamfanya nini, wakampima damu. Katika kumpima damu wamempima vibaya, kwa yule alomchoma alimchoma vibaya, yani kama mkono unataka kuparalyze. Nikasema hilo tatizo linaweza likawa sio la kawaida, kwa sababu tatizo mguu, imagine umeenda hospitali kwa ajili ya kupata solution ya mguu, then mkono kama unataka kuparalyze. Kwa hiyo alivyokuja huku amesema hii dawa ya mama ngoja nichukue kidogo na mimi nitumie. Mguu ulikuwa umemvimba hapo, anakwambia hapo mguu umevimba, yani sasa hivi afadhali, lakini ulikuwa umevimba so sehemu ya kwenye kikanyagio cha mguu kile kwenye sijui nisemeje, palivimba. So basi akaanza kutumia ile, katumia, kulikuwa kuna sehemu sasa juu napo kulikuwa kuna buja hivi linamuuma, akaa anaichua anachua. Sasa hivi uvimbe umeisha, na mkono ule ambao ulikuwa kama una nini au unatetemeka hivi, katumia, tatizo limeisha, alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo pati ya kwanza hiyo.
Kabla ya pati ya pili, kwa hivyo nikwambie tu mtazamaji, ukweli. Sisi tunataka tufanye vitu vya ukweli na watu waone. Sio hizo tu, ziko marejesho mengi katika wanaopenda kuturejeshea. Acha wale walionyamaza kimya, lakini wale wanaopenda kuturejeshea kwamba imekuwaje, ikafanikiwa kiasi gani, wanatueleza. Kwa hivyo hii anaelezea hapo ni mafuta pia yale ya mti mkuu ambayo ni rahma. Mafuta haya kuna kazi kidogo imefanyika mpaka imefikia hivi. Usijue labda ni mafuta tu kitu kimoja kimewekwa, mpaka imepikwa imepikika, baadaye ndio tukaipika na mti mkuu ili kuondosha hizo ganzi mpaka watu waliopigwa na stroke, na kwa idhini yake Mwenyezi Mungu wanakwenda kupona haraka sana kama alivyopona huyu mama kwa dawa ya mti mkuu. Kwa hivyo ndugu zangu, ama mtazamaji, nikueleze tu kwamba tumekuja kivingine na mti mkuu sasa hivi pia tumeuboresha zaidi kuliko mwanzo. Na kiukweli kabisa inakwenda kufanya maajabu makubwa kuliko mwanzo. Lakini nikwambie kwa kifua kipana, kwa sasa, narudia tena, kwa sasa sijawahi kusikia dawa inafanya maajabu makubwa kama hii ya mti mkuu. Sijawahi kusikia. Huenda zipo, labda mimi hazijanifikia taarifa, lakini naapa tallahi wallahi, dawa hii imeendelea kufanya makubwa zaidi kwa uchawi, hasadi, macho ya watu na maharibiko ya aina yoyote yanayopelekea na mambo ya kiza yasiyoonekana. Mti mkuu unafanya, ndugu zangu, mti mkuu unafanya. Na insha Allah safari hii kwa kuwa tumeadhimia pia kuwatembelea ndugu zetu wa Kenya, watakwenda kuyaona haya na kwa nguvu kubwa insha Allah, baada ya vilio virefu vya watu wa Mombasa, Nairobi na watu wa Isiolo kule pembezoni mwa Kenya. Tumeona sasa tuwatembelee hivi karibuni. Nadhani wiki hii kama si wiki ijayo tutakuwa ndani katika mji wa Kenya pia kwa ajili ya kupeleka huduma hii ya mti mkuu. Yako mengi mazuri ambayo tunaweza tukaeleza insha Allah, lakini nikwambie tu mtazamaji, usisite kutumia mti mkuu. Njoo, usitake kudanganywa ukaanza kuuliza katika maduka huko, mti mkuu hapa upo, utadanganywa. Watu washapigwa sana ndugu zangu, zama hizi ni zama za upigwaji. Kama hutuamini, sikulazimishi. Huo ndio msimamo wangu. Huwa silazimishi watu wafuate dawa kwangu, silazimishi. Katafute mti mkuu ya kwako. Lakini nakwambia hivi, kama hutaki longolongo, njoo tuombe Mungu pamoja, tukuelekeze dhikri na namna gani ya kuziendea dhikri hizo na namna gani ya kutumia dawa hii ya ajabu, mti mkuu. Full package yake mti mkuu plus ya unga, mafuta yake, gome lake na dawa inaitwa Al-Ausaj. Dawa hizi kwa mkamiliko wake, kuna kitu kikubwa Mwenyezi Mungu anakwenda kukifanya kwako na afya yako na watu wako inshallah. Kwa leo Nikuombe mtazamaji, uyasikilize haya na uyazingatie haya. Tuko Dar es Salaam, Kariakoo, msikiti wa Mtoro ndiko ninakopatikana. Nilikuwa muda mrefu natafuta dawa ya mti mkuu. Jamani, dawa hii kuipata dhiki, ndio maana nilikuwa sionekani tena mtandaoni kwa sababu tulikuwa nashindwa kurekodi hali ya kuwa dawa malighafi siipati kwa uhakika. Na si hatutaki ujanja ujanja, nikuchukue nikupige buba. Kuna akhera. Alafu mimi nimeenda haji, alhamdulillah, niharibu haji yangu kwa sababu ya senti yako ya kukuuzia mti mkuu. Hivi unajua umuhimu wa haji? Mi alhaji hivyo, kama ulikuwa hujui, Alhaji Jafar bin Abdurrahman. Nimekwenda haji shekhe, kutekeleza ibada kubwa ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutafuta akhera. Nikaharibu haji kwa sababu nikutangazie uongo nipate dunia. Alafu hii dunia mwisho wake wapi? Wamal hayatu dunia illa mataul ghurur. Allah amesema dunia si kitu, ni starehe ndogo yenye kudanganya. Sidanganyiki na dunia. Tumekuja kuleta tu usaidizi kwenu, ila nyinyi mpate msaada wa kweli kwa idhini yake Mungu, mkapone maradhi. Namuomba Mwenyezi Mungu ajalie kila anayetumia mti mkuu apate majibu mapema. Mwenyezi Mungu tunamuomba Allah, kila anayejiegemeza katika tiba halali kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyoelekeza, lazima tutumie miti, basi na sisi tunatumia miti kwa ajili ya kutafuta usaidizi. Mungu atujalie tupone mapema. Na wewe ambaye hujafanikiwa kwa chochote, tutafutane, namba za simu ziko hapo kwenye mitandao yetu, inshallah napatikana. Sasa hivi nimerudi mjini, nipo, nimerudi mjini, nipo, njoo tuonane inshallah. Kila kitu kitakuwa sawa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.